Bwana makofi. Dada yetu anapokuja kutoa neno la Bwana. Haleluya. Amen.
Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Maana mimi naita kila mtu ni mtumishi.
Amen.
Unaweza ukashangaa ukasema ukajiita wewe sio mtumishi. Kama umeokoka wewe ni mtumishi.
Amen.
Unaweza ukajiona kwamba labda hujawahi kushika mic kama mimi, lakini bado Mungu anakuona wewe ni mtumishi.
Amen.
Yeah. Sasa mimi kwa ufupi kama pastor alivyosema, ninaitwa LOYCE Mukuta. Nimeolewa na mume wangu Livingstone, tunaishi Atlanta. Tuna vijana wanne.
Amen.
Tuna mapacha wawili ambao wamefikisha miaka 21. Alafu wale wadogo wanafikisha miaka 1, miaka 10 na miaka 9, miaka 10 na miaka 9.
Wow. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu.
Amen.
Jambo la pili, napenda nitoe shukrani kubwa sana.
Amen.
Ndio maana yaani napiga na magoti nasema asante Mchungaji Emmanuel Tambwe na mke wako Neema Tambwe.
Amen.
Ni watu ambao kwa kweli, kwa ufupi niwaambie mnyewe mmepata neema. Unajua kuna watu mnapata neema hujui ni watu gani Mungu ameleta katika maisha yako.
Amen.
Labda kwa Kiingereza sema you take advantage of them because you don't know who they are.
Ndio.
Lakini naomba msiwachukulie mkaona watu yani ni wa kawaida. Ni watu ambao wanampenda Yesu na wamejitoa mioyo yao kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wanahitaji umoja wenu, wanahitaji nguvu zenu, wanahitaji ushirikiano wenu, wanahitaji maombi yenu ili kazi ya Bwana iendelee. Unaona? Mimi binafsi nilimwatch kwenye Facebook live mara ya kwanza. Kuna kitu mpaka kilinishoka, kasema Mungu, huyu mhubiri sio kama wahubiri wengine. Nimesikia wahubiri wengi. Akasema tutabanana humo humo tu. Tutabanana humo humo, tutahubiri humo humo. Akasema Mungu, huyu mhubiri huyu vipi? Sikuelewa at the first kwa sababu sijui nisemeje. Unajua kuna ile inaitwa selfish preaching, sio? Yaani kuna ile ubinafsi. Unaona kwamba mimi nijionyeshe. Kwa mfano kama mimi siwezi nikasema kwamba mimi ni pastor. Mimi tu ni mtu wa kawaida kama nyinyi. Ni mtumishi kama nyinyi katika different positions. Unaona? Ni Mungu tu amenipatia upendeleo kuja mahali hapa. Ni upendeleo. Si kwamba eti nina gifts kupita nyinyi. Hapana. Mimi ni mtu wa kawaida. Ninasoma neno kama nyinyi, ninafunga, ninatoa matoleo. Lakini kitu ambacho nataka kusema, unapookoka, yaani ukiamua tu kuokoka, ni kama umemtangazia shetani vita.
Yes.
Yaani wapendwa, nataka niwaambie, ninasimama hapa niwaambieni, shetani acheki na wewe. Shetani acheki na wewe. Hata mimi kusimama mahala hapa, kuna vitu vingi nimepitia. Sitaki kuwavunja moyo. Yaani hapa hata ninasimama ni kwa sababu tu ya neema ya Bwana.
Amen.
Nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa nimesema sitaki hata kuja. Lakini nikamwambia shetani, unajua ni nini? Lazima nimcheke kupitia Roho Mtakatifu. Lazima nimcheke shetani. Mwambie shetani, hata kama utakuwa unaniangusha kiasi kile, unaniletea mambo ya ajabu ajabu katika maisha yangu ili univuruge, lakini bado utakuwa chini ya miguu yangu. Kwa sababu najua ni nani unayemtumikia.
Amen.
Unaona? Kwa sababu ukimjua unayemtumikia, hiyo ndio siri. Usipojua unayemtumikia, utakaa bado una double minded. Una nia mbili mbili. Hujui kama uko kwa Yesu, hujui kama Yesu anaponya, hujui kama daktari ndiye anaponya, yaani wewe hujui wewe ni nani. Lakini siku ukitambua wewe ni nani, shetani acheki na wewe. Na ndio maana Biblia imeweka clear katika John 10:10 that the thief cometh but to steal, kill and destroy.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo kazi yake ni tatu tu: kuiba, kuua na kuharibu. Basi twende kwenye somo la leo. Somo la leo, yani kwa ufupi nisemeje? Mimi nitajiita kinamna hii. Mimi sio pasta kama Pastor Tambwe nakaa hapa na hubiri. Mimi nitazungumza tu na nyinyi.
Amen.
Nitawapa tu ukweli wa neno la Mungu.
Amen.
Unaona? Ndio nitakaozungumza. Nazungumza ukweli wa Mungu. Si hivi, si vya kwangu. Ni ukweli wa neno la Mungu.
Amen.
Na kabla ya kwenda, labda nifanye maombi machache tu ya kwamba Mungu akanitumie ili hata watu ambao wanaangalia sasa hivi waweze kubarikiwa.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya rehema zako za kunisimamisha mahali hapa. Ninasema asante kwa maana umekuwa mwaminifu katika maisha yangu, umekuwa mwaminifu katika Jesus Hope Ministry, umekuwa mwaminifu katika Pastor Tambwe na mke wake na waumini pia. Asante Baba hata kwa ajili ya familia yangu. Asante kwa ajili ya mume wangu, asante kwa ajili ya watoto wangu, asante hata kwa ajili ambao watu wana watch live. Asante na kwa ajili ya kila kitu ambacho umekiandaa leo jioni. Baba, mimi najishusha ili wewe ukainuliwe.
Yes.
Maana mimi nilipokuja hapa sikuja kwa ajili special interest, kwamba nionekane mimi ni fulani. Nimekuja kwa sababu neno lako Bwana likaishi, kwa sababu umesema neno lako ni uzima na milele. Ile kule uzima tukaupate katika mioyo yetu. Baba, ninasema asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Nasema asante kwa maana tukapoenda kujifunza neno hili la kwa maana utoaji, kwa sababu ulivyomtoa mwanako Yesu Kristo afe pale msalabani kwa ajili yetu, basi nasi unataka utufundishe tuwe watoaji kama wewe, na zaidi ya hayo tukupe maisha yetu yote kwa wewe ambaye ni Bwana wa majeshi. Baba, katika jina la Yesu umetupa mamlaka ya kufunga na kufungua. Sasa hivi unateka mamlaka ambayo umetupa ya jina la Yesu. Ninakwambia shetani, sasa hivi kwa sababu wewe ndio unaoleta, unavuruga maisha ya watu, ninakufunga katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninafunga kila roho za umaskini.
Katika jina la Yesu.
Ninafunga kila roho za kukatisha tamaa. Ninafunga kila roho zinazojiinua juu ya neno la Bwana. Ninavunja kila roho za kiburi cha uzima.
Katika jina la Yesu.
Ninavunja kila roho zinazotaka kuleta mawazo ya ambayo yanakuja kupingana na neno la Bwana. Ninavunja kila ngome zote za ibilisi za nia ya kuharibu watu wasiweze kuelewa neno la Mungu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninavunja kila nguvu za ibilisi kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Navunja nguvu zote za wachawi kupita jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninavunja nguvu za warlocks.
Katika jina la Yesu.
Ninavunja kila nguvu zote za mapepo ya kuzimuni ambayo yamekaa katika hii airwaves, ili watu ambao wako live wanaona wasiweze kusikiliza au wasiweze kujua nini Bwana unazungumza ndani ya maisha yao.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika
Ninavuruga kila mipango ya shetani katika maisha yetu, katika vizazi vyetu. Ninavuruga yote ya mipango ya shetani katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
Baba, ninafungulia uwepo wako.
Katika jina la Yesu.
Ninafungulia Roho yako Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Ninafungulia damu ya Bwana wako Yesu Kristo ikanene mema kupitia ya Abili, ikatunenee Bwana upendo wako ambao ulitufia msalabani, ukafungua mioyo yetu Bwana kupitia damu yako, ili Bwana tukapokea ni nini unachotuambia ndani ya mioyo yetu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika
Maana hatuna wakati.
Yes.
Maana hatuna wakati.
Yes, Lord.
Wakati huu ambao tunaishi ni wakati ambao ni hatari sana katika maisha yetu. Na shetani amekuwa akijaribu kujiinua ili watu wapate nini?
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wapate kukata tamaa.
Yes, Lord.
Lakini Bwana ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana wa majeshi.
Jina la Yesu.
Na ni wewe ni mfalme wa wafalme.
Yes, Lord.
Na hakuna kitu chochote kinaweza kupita bila wewe kujua. Na kabisa hili neno mikononi mwako na watu wako ambao wana watch na hata ambao wako mahali hapa mikononi mwako, nafunika na damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninasema asante kwa maana uko mahali hapa. Ninalibariki jina lako katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Basi wapendwa, kwa ufupi mimi niseme hivi, mimi sio mhubiri. Maanake nikisema mhubiri ni cheo kikubwa sana. Lazima uende shuleni, lazima uwekewe mikono, ubarikiwe. Lakini mimi nimesema nitasema ukweli. Nitasema ukweli wa neno la Mungu. Mimi ndicho kimenileta. Sikuja hapa sikumwambia pastor labda nataka pesa, nataka mnijue, najua mimi ni fulani. Mimi nimekuja tu nizungumze ukweli. Maana hiyo kweli itakuacha huru.
Amen.
Si ndio wapendwa nyinyi ambao mna watch live? Leo ukweli utakuacha huru. Na hiyo huru itakuacha kweli kweli.
Amen. Amen.
Ngoja tusome Biblia yetu katika nani kitabu. Mnisamehe kwa sababu Biblia yangu ina nani na maandiko machache sana. Kama kuna mtu anaweza kusoma haraka haraka katika kile kitabu. Ni maandishi ambayo tunayajua ya kila siku. Lakini nayaomba haya usiyachukulie yani kama mzaha. Ulione kama ni jipya katika maisha yako. Jaribu kulitafakari. Kwa sababu mimi huwa nikisoma neno la Mungu huwa nalitafakari mara mbili. Bwana, kuna kitu ambacho unataka kunifundisha katika hili neno? Kuna kitu kingine kipya hapa ambacho kimepita ambacho sielewi, ili niweze kupata upeo mwingine.
Ukiangalia katika kile Yohana Mbatizaji sura ya 3:16, alafu mkikumbuka title yetu ni kwamba utoaji, ndio nani title ya nani ya neno letu la leo. Basi nitasoma kama ilivyosema: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili andiko nimelimemorize hata nilivyokuwa binti mdogo. Nilibarikiwa kuzaliwa katika familia ambayo ni Waluteri, nikaenda Sunday school. Wakati nakuwa mimi mdogo nilikuwa najua Yesu, yani najua Mungu ni pendo. Sikujua maana yake at the time. Unaona, nimekuwa nikijua Mungu ni pendo, Mungu anapenda watu. Sasa mtumishi alivyoniomba kwamba nifundishe kutoaji, kwanza nilikataa. Hata unaweza ukamuuliza akasema, "Pastor, mimi sio mchungaji, nitaongea kitu gani?" Alafu nikasahau kumbe nilikuwa namuomba Mungu kila siku, God please, use me however you want to. Use me however you want to. Kwa hiyo kila siku ukimwomba Mungu anasikia. Anakwambia sikio langu si zito lisiweze kusikia, wala mkono wangu si mfupi usiweze kuokoa. Kwa hiyo alivyoniambia mimi nikaa na push back. Hata sikupay attention. Unaona eh? Nikaa nasema, huyu mtumishi jamani. Uniambie niende kuongea na watu, nitaambia nini? You know? Mimi ni mtu wa kawaida. Sasa naomba wewe na wewe ambao umekaa pale au unayoniona katika live television, usijione kama ni mtu wa kawaida. Hicho kitu ndo nakutia moyo. Wewe Mungu anakupenda jinsi wewe ulivyo. Sio mpaka usimame mahali hapa. Hii mimi kwangu ni neema. Ni neema kabisa, kwa sababu mimi sijawahi kufikiria mahala nikasema eti nitakuja kuhubiri watu au nitaongea neno. Ni neema. Unaona, lakini nikasahau vitu ambavyo nilikuwa naomba huko kwenye closet. Namwambia Mungu, use me however you want to. Unaona? Basi kwa hiyo wakati nakuwa kuna kitu ambacho sisi tulikuwa tunapelekwa Sunday school. Kwa maisha yangu mimi nimekulia kanisani. Kwa hiyo tulikuwa tuna memorize scriptures even though hazikuwa zina make fruit kwa sababu nilikuwa sijaokoka. Unajua watu wengi wanajua neno, lakini neno halifanyi kazi kwa sababu hawajampokea Yesu na wana Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaona? Tuna recite those words. Na hili neno inasema is life and spirit. Unaona? Neno la Mungu ni life and spirit. Sasa kama ni life and spirit, iweje mimi nilikuwa kama chiriku na memorize hizo scripture at a time it doesn't make sense. Nimekuwa najua kabisa Mungu ni pendo. Najua kwamba Mungu jina lake jingine ni agape. Unaona? Tumekuwa hivi vitu tunajua vizuri sana. Kwa sababu Waluteri sisi walikuwa very strict. Huwezi kupata communion mpaka uende ukasomee na upasi mitihani. Unaona? Sio kanisa kama kanisa za siku hizi wanakupa tu communion unachukua. Kwa hiyo kwa very very strict. Hata kama mtu kwa mfano labda how could I say it? Umecommit adultery. Sijui wanajuaje watu wa church. Wanasema tunakutenga. Wanakutenga. Kwa hiyo wale walikuwa ni more like a Pharisees. Unaona, like a Pharisees. Ndio, yeah, ndio huo, ndio kanisa nimekulia. Ilikuwa ni ule wokovu, sio wokovu, yani basically ni sheria. Unaona? Kwa hiyo ukiwa katika sheria huwezi kujua upana wa Mungu, upendo wa Mungu, yani ile neema ya Mungu huwezi kuijua mpaka kwanza ushuke umpokee Yesu. Kwa sababu wokovu walio wengi wanafikiri kwa sababu mimi ni mzuri ndio maana nimeokoka, au kwa sababu mimi ni macho man. Eh? Sio kwa sababu hiyo, ni neema. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama, hata mtumishi Tambwe hawezi kusimama hapa akasema kwamba mimi wokovu kwa sababu nina kanisa kubwa ninaomba sana. Hapana. Ni neema. Unaona? Sasa alivyoniambia kuhusu kutoaji, kaambia Mungu, utoaji nitaambia nini watu wako? Hasa kanionyesha katika kile kitabu cha John 3:16. Kwa maana Mungu aliupenda, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, si ndio? Akamtoa mwanake pekee ili kila mtu aminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo nikagundua kumbe, hey, utoaji ulianza na Mungu mwenyewe. Unaona? Utoaji ulianza na Mungu mwenyewe. Kivipi? Kwa sababu ukaa ukijua historia ilikujaje. Adam na Eva walivyokuwa katika ile garden, si ndio? Mungu aliwaumba vizuri akawapa. Akapatia garden, walikuwa walime, walikuwa bure. Akawapa tu sheria moja tu.
Usile ule mti wa katikati wa mema na mabaya. Lakini kama tunavyojua shetani anafanya kazi zake tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Hakuchelewa, akawa trick. Kwa hiyo mpango wa Mungu ukaharibika. Sasa Mungu akapanga mpango mwingine huo huo wa utoaji, akasema sasa ili upate msamaha lazima mtoe sadaka ya mnyama. Na ukiangalia zile sheria zote zile za zamani, huwezi kutoa kitu dhaifu mbele ya Mungu. Ndio kitu ambacho nataka niwafundishe watu, watumishi na watu wote wanaoniona hapa. Huwezi kumtolea Mungu sadaka dhaifu. Ndio maana hata Kaini Mungu alikataa sadaka yake. Unaona? Ukisoma kitabu cha Malaki, nitawapa mistari. Ukiangalia pale mwanzoni alikuwa anawaambia, kwa nini mimi mnanipa vitu vilivyo vipofu, mnanipa vitu ambavyo vimekufa, mnanipa vitu ambavyo ni lame, yani vitu ambavyo ni viwete. Kwa nini mnanipa hizo sadaka? Kwa sababu zamani walikuwa wanapewa sadaka za wanyama. Kwa Mungu yeye alikuwa ana reject, alikuwa hapendi hizo vitu vya namna hiyo. Sasa nikarudi tena kwenye hiyo scripture, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu, kumbe yeye Mungu ndio originator wa utoaji. Sasa baada ya kuona wanyama imeshindikana, mwanadamu bado anatenda dhambi, mwanadamu bado yuko constantly moyo wake haujabadilika. Akaona sasa mimi mwenyewe nitaacha mamlaka, nitaacha adhama, nitaacha kila kitu. Unajua katika mwili huu ukitaka kumtafakari Mungu, wewe ni mtu wa kuvision. Ndio maana faith. Kuna mtu anajua maana ya faith katika Hebrews, si ndio? Tunaelewa maana yake very well. Naweza nikafungua tukasoma, lakini pause for a minute. Lazima uwe mtu wa kuvisualize. Unasikia? Fikiria kwa muda kidogo. Mungu aliyekuumba wewe, si ndio? Ameumba mbingu na nchi, si ndio? Kuna jua, kuna sayari nyingi tu, kuna kila kitu. Huyo Mungu ambaye tukisoma katika Revelation tunajua jinsi kuna wakuu wazee 24 wanaimba, wakisema holy holy constantly. Kuna throne room. Akaacha vyote hivyo kwa ajili yangu mimi na wewe. Hebu nitoe mfano mzuri. Mmemuona Trump, si ndio? Trump sasa ni nani, ni rais wa United States. Mmemuona jinsi wanavyo protect.
Ndio.
Wanampa sijui hiyo motorcade full loaded, wanampa, anakuwa na leverage, anakuwa na yani kila mahala, yani ni mtu ambaye yuko very protected, lakini Mungu ni zaidi ya hivyo. Akaviacha vyote. Hakumtuma malaika, akaona wanyama hivyo havimeshindikana, akajitoa mwenyewe. Sasa ina maana gani kwetu sisi maana ya utoaji? Maana yake ni kwamba na sisi pia tujitoe. Ukiangalia katika kile kitabu cha Warumi 12:1, kama kuna mtu ambaye anaweza kusoma haraka haraka, lakini hata mimi hapa nikianza kufungua hapa nitaanza kuchelewa. Muangalie mara moja hapo ili ujue kwa nini Mungu alijitoa mwenyewe na kwa nini anataka sisi tuwe watoaji kama yeye.
Warumi 12:1, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen. Amen. Unajua watu wanafikiria labda hii si kwamba na judge, hii ndio yani typical mwanadamu anafikiri kwamba labda akitoa pesa nyingi basi yani yeye amekuwa mkamilifu. Unaona eh? Lakini hajui kama Mungu anataka roho yako hiyo. Ndio maana alijitoa mwenyewe. Anataka wewe above all ujitoe, yani uokoke, sio wokovu. Unajua kuna wokovu wa kila aina. Nimeona kuna wokovu wa kila aina. Na hicho ndio shida ya utoaji inapokuja. Kutoa pesa sadaka inakuwa ngumu kwa sababu Wakristo walio wengi hawajaamua kumtumikia Mungu.
Ndio.
Hawajaamua. Unaweza, lazima kila mtu ujichunguze. Kila mwisho wa mwaka ninafanya, tunasema nini? Self evaluation. Very good. Kwa nini ninaji-evaluate uhusiano wangu? Ni mahali gani nimeanguka? Je, wokovu wangu ni mahali gani ni mahali gani shetani alinivuruga? Ni majaribu Gani ambayo nimepitia na hapa yananifundisha nini ili niweze kumove forward katika mwaka unaokuja. Unaona? Sasa Wakristo walio wengi nikwambie, na hiki nimekiona katika makanisa yote. Oh, mimi sitoi pesa, pastor anakula hela yangu.
Mhm.
Naona?
Mhm.
Ah, yule mke wake anavaa, unaona gari anaoendesha bwana?
Mhm.
Ni hela ya kanisa. Unaona? Ni sawa, unaweza ukasema, lakini ukawa ukijua bado hujatoa sacrifice. Kwa sababu bado wewe unaenda kwa macho. Hujaangalia kwenda kwa njia ya rohoni. Kama nilivyosema, Mungu alivyoacha mamlaka na mbingu yote, si kwamba yeye Mungu huyo alikuwa ana shida. Mungu hana shida, lakini ule upendo wa kusema kwamba alipumua pumzi ndani mwetu, unaona, akaona huyu mwanadamu kweli nimtupe motoni namna hii, haiwezekani. Lazima nifanye nini? Nijitoe, nimuokoe, nimnyakue katika nini? Mikono ya shetani. Unaona? Na shetani yeye anajifanya anajua. Unaona? Kama kawaida yake. Tunaona katika ukienda katika ile Matthew chapter 4, wakati Bwana Yesu amemaliza kubatizwa na Yohana Mbatizaji, akaenda katika wilderness for 40 days. Shetani alikuja vile vile kama alivyofanya, hajakoma. Kama alivyomwambia Hawa na Adamu. Je, Mungu aliwaambia hivi? Naye akamwambia, kama wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu, kwa nini usibadilishe huu mkate bwana, nani ili jiwe kuwa mkate? Imagine at the point of hunger. At the point of hunger, yani wewe una njaa, una njaa kali, mtu anakuambia vile. Sio rahisi. Mwambieni Wakristo, wokovu sio rahisi. Na hapa ndipo mwanadamu au Wakristo tunapoanguka. Kama pastor alivyosema, usimchukulie Mungu kirahisi rahisi, kimazoea mazoea. Na mimi nataka nikutie moyo, usichukulie wokovu wako kimazoea mazoea. Ukawa ukijua shetani triki zile zile alizozifanya kwenye kile kwa Adam na Eva, alizifanya kwa Mungu mwenyewe ambaye ni Kristo.
Yes.
Ukawa ukijua kwamba Kristo ni Mungu.
Mhm.
Ndivyo ilivyotuambia katika kile Biblia katika Yohana wa kwanza. Alikuwa ni Mungu hapo mwanzo. Na alikuwa ni neno akafanyika katika umwili.
Mhm.
Kwa hiyo which means shetani haijalishi wewe kama uko mwilini bado atakuja.
Mhm.
Unaona? Atakuja kwa namna gani? Atakwambia angalia bili zako. Si ndio?
Mhm.
Anaanza kupeleka tua.
Absolutely.
Si alimpeleka Bwana Yesu? Akampeleka kule juu. Akamwambia unaona maridadi, akamwonyesha dunia ilivyo tamu. Akamwonyesha labda na magorofa, akamwonyesha New York, who knows? We don't know. Akamwonyesha uzuri, lakini akasahau kwamba Yesu alikuwa ni katika mwili wa kibinadamu. Unaona? Roho yake ilikuwa ni kimungu, alikuwa sio mwanadamu wa kawaida. Unaona? Kwa sababu yeye shetani ni mjinga. Shetani huwa ni mjinga, ndio anajifanya na nguvu, ni mjinga.
Sana.
Usije ukafikiri shetani ana akili, hana akili. Unaona? Lakini ni mjanja.
Mm.
Unaona?
Na mwongo.
Amen. Amen. The father of all lies.
Mhm.
Speak of zone.
Mhm.
No. Kila siku ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo akampeleka na wewe anakufanya hivyo hivyo. Analeta bili.
Mhm.
Si ndio? Anakuambia hey Neema. Hey, una car note, una rent au una mortgage, una bili, unaangalia hela yote imeisha. Unaona? Unaona, unajua Bwana Yesu
Nisamehe.
unisamehe, tatoa next time. Una pull out.
Mhm.
Unaona? Biblia siwezi kwenda kila kitu, lakini mkipata nafasi muwe mnajifunza kwenda mkaangalie. Mungu hapendi vitu vidhaifu. Yaani mwambie kitu kimoja, ni machukizo mbele yake. Kuna watu naonaga anatoa $1.
Ndio.
$1. Huyu mtu anatoa $1. Mimi sijakataa kwa sababu sijui mfuko wake. Unanielewa? Lakini kama una kazi, sijui kama hiyo $1 inamsaidia. Ni kama vile mtu aliye kama vile Kaini, Mungu akaireject ile sadaka, akaikataa. Kwa hiyo lazima tujifunze wanadamu. Hizo sadaka mnazotoa, je, ni za viwete, ni kama vile za kiwete? Maana hata watu wale nani wakati wanatoa zile sadaka, Mungu aliwaambia kabisa mtoe yule ambaye ana mawaa. Yaani yule mnyama hakutakiwa kuwa na dosari.
Kabisa.
Hebu fikiria, huyo ni mnyama. Sasa kama sisi, kama mimi na wewe Mkristo, Ni sadaka gani unatakiwa kutoa?
Na wokovu na neema Mungu ametupa.
Amen. Amen. Unaona, mimi napata watu wa kunisaidia. Amen. Na nafurahia. Amen. Asante, Mungu akubariki. Unaona? Kwa sababu mimi sio mhubiri, mimi nimekuja tu kuongea ukweli wa Mungu. Na huu ukweli umeniacha huru. Huu ukweli umeniacha huru. Na hiyo huru imeniacha kweli kweli.
Ndio.
Ndio maana sicheki na shetani, kwa sababu shetani alinivuruga sana na bado anaendelea kunivuruga. Unajua ni nini? Narudi bado kwenye neno.
Yes.
Namwambia sawa, umenivuruga mahali hapa, lakini ngoja niende nikaangalia Biblia imesemaje. Nasema nakuja tena. Nachukua mamlaka Bwana Yesu aliyonipa. Na mimi nakuvuruga vile vile. Kwa hiyo maana I'm telling you, shetani acheki na mtu yoyote. Kwa hiyo niwaambie ukweli. Shetani hana mzaa na wewe. Si unaona tunacheka tunafurahia. Lakini tukienda majumbani kwetu, tukakaa chini tukaanza kufikiria kila mahali tuko kuna shida, ni shetani ameshikilia pale.
Ndio.
Yaani ukichunguza chochote kile, kama kwa mfano labda una struggle, una kazi, labda una marital issues au una magonjwa, yote hayo yanakuja na shetani. Lakini nitakupa siri moja. Nitakupa siri moja. Na hii siri imekuwa ikinisaidia sana. Na hii si kwamba mimi hii najivunia. Mimi magonjwa sijui ni kitu gani. Kwa sababu nilimwambia Mungu, wewe uliniahidi, ulisema hivi, uta rebuke the devourer for my own sake. Twende pale. Mimi nitaambia vitu. Na hii revelation nilivyoanza kuipata nikaanza kuwa naishughulikia na bado naishughulikia. Ni vitu vingi ambavyo vinaendelea kufunguka kwa kutumia tu hiyo verse. Kaambia Mungu usema utafanya nini? Utamkemea alaye.
Yes.
Sasa nikaanza ku fill up the blanks. Utamkemea alaye. Kwani nikitoa fungu hiyo, ina maana unaweza ukamkemea isiumwe, unaweza ukakemea divorce isitoke, unaweza ukakemea nikapata mme. Kwa sababu mimi kuolewa kwangu ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni shida. Na hii sioni aibu kuambia watu, ilikuwa ni shida.
Yes.
Ilikuwa ni shida. Na mtu anakuja na ngoja nikwambie, hakuna kitu kilikuwa kinaniudhi. Alikuwa anachukia kila wakati. Mpaka nasikia hasira. Namwambia Mungu, hivi hawa watu, why they judging me? Do you understand what I go through? Mtu akamwambia, oh, wewe ni mrembo, kwani una mume, eh? Wewe ni mzuri, kwani hujaolewa? Sijui nini? You know? Please. Sio mnakimbia kujaji watu. Sio mnakimbia kujaji watu. Kwa sababu shetani hacheki na none of you. Unaona kijana mzuri amekaa vizuri. Wewe kwani hujaoa, eh? Shida yako ni nini? Shida yako ni nini kaka? Niambie. Right? Unamjaji. Unamwambia, unaanza kumwambia wewe ni macho man, kwani hujaolewa? Wewe hujui what goes on behind the scene.
Yes.
Unaona? Kwa sababu shetani anachojaribu kufanya ni kudiscredit ukweli wa Mungu, kwamba ukweli wa Mungu si kweli, kama alivyosema shetani ni muongo. Unaona? Shetani ni muongo. The devil is a liar and father of all lies and speak of his own. What? Lies. Unaona? Kwa hiyo ataongea lies kwamba ona, eh? Hujaolewa. Kwa hiyo unaenda nyumbani unalia huko, una feel guilty, why me? Kwa mimi hivyo mpataga hata mme. Kuna pastor mmoja alinitabiria, kwani waambie ukweli? Akanitabiria akasema, hey, unajua before August 7, 7, 2016 utapata mme. Nilimcheka katika maisha, katika akili yangu. Kwanza hata sina mtu ananiambiaga hello. Muone huyu naye katika akili yangu. Katika akili yangu nasema hivyo, namcheka man of God, namwambia, huyu anaongea vitu gani? Sina hata mtu ananiambia hello. Dada hujambo. Sina, bora hata ningekuwa na mtu na date. Unaona, ningesema ndio huyu huyu. Alafu nikiangalia clock ni July. Ni July at the same time it's July. I'm thinking, God, oh my goodness. How possible? Lakini ukiangalia neno la Mungu, wewe niwaambieni, ndio maana ukiangalia katika Genesis, I think it's 18:14, if I'm not mistaken. Wakati Sara amemcheka Mungu.
Yes.
Salisikia kabla hajaenda ku destroy Sodoma na Gomora.
Yes. Mm.
Mungu akamwambia wakati huu Sara, muhula huu atapata.
Amen.
Si ndio? Mtoto.
Hallelujah.
Hey, Sara alicheka akasema, mtu mwenyewe mimi mzee. Hatai. What are you talking about? Mtoto anafanya. Na mimi nilimcheka huyo man of God. I don't lie. Kwa sababu niona ni kitu ambacho huyu Ni wale wale wanaoongea ongea vitu. Wale wale mapasta, you know? Wale wale tu. Oh. Kumbe mwanamke alikuwa anaongea naye ndio atakuja kwa mume wangu. Hatujawahi kusema dada ninakupenda. Tulikuwa watu tuongee kitu chochote cha kufloat ni how are you? We are from the same city. How you doing? And that's about it. From nowhere. Akaniambia, tena nakumbuka by that time I'm going through some things about my sons and stuff. God is, how is this gonna happen? Unaona eh? Sasa akasema, hebu wewe ni mtu wa nyumbani, hebu tukutane mahala. Unaona? Hey? By the time I knew it, we got married. Now, kwa Mungu ni mwaminifu. Lakini shetani anataka a discredit. Naona? Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda. Sitaki nitoe message, bado tuko kwenye utoaji. Utoaji. Sasa ni nini maana ya utoaji? Baada ya kujua kwamba kitu cha kwanza natakiwa kuokoka, si ndio? Nimeshaokoka, nimempokea Yesu. Je, kama nimempokea Yesu, ni sadaka aina gani nayomtolea Mungu? Ni sadaka ya kusema kwamba labda nalipa bili zote alafu nampa leftovers. Ya, kuna watu wa namna hiyo. Unalipa kila kitu alafu unampa masalio. Hiyo ni sawasawa na kule Malaki anavyosema. Anasema kwamba nyinyi mmenipa vitu vidhaifu na anavireject. Unaona? Na Mungu akireject maana yake ni nini? Laana inakuja juu yako. Angalia, mimi hii si vitu. Tunaweza kusoma kidogo. Twende kule Malaki. Msomi wangu nenda Malaki. Ta Malaki chapter 1. Malachi chapter 1. Nimeandika somewhere hapa ili uangalie. Nifungulie hapa haraka haraka. Ujue ni nini Mungu anazungumza. Anzia mstari wa 7.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka iliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Niendelee.
Ishia kwanza hapo. Kuna mahali kule juu ukisoma amesema nyinyi mmelaaniwa. Kuwa makini, Mungu huwa hadanganyi. Mungu akilaani ana malaani kweli. Ukitaka kuprove angalia Misri. Mungu alivyoipiga ile nchi mpaka sasa hivi mapigo haya yanaongea. Unaona? Kwa hiyo hutaki mapigo haya yaje kwenye familia yako au kwa vizazi wako na kizazi chako. Na Mungu ndivyo anavyofanya. Wewe vitu unavyofanya sasa hivi, na hiki ndio nitawafundisha kwamba decision lazima umake. Kuna kitu ambacho tunaita will. Will kwa Kiswahili tunahitaji matakwa.
Matakwa
Kuna kitu kinaitwa mapenzi, matakwa yako.
kama mapenzi.
Kama Mungu vile alivyojitoa mwenyewe, akaacha kila kitu, akaacha vyote, adhama, utukufu, malaika, raha, starehe zote akaziacha kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen.
Na katika kila kiumbe chochote hapa duniani, hata mbinguni, kumtoa Mungu peke yake, the Father, the Son and the Holy Spirit, hakuna kiumbe chochote kilipewa choice na kinafanana na Mungu. Unaona? Na kwa hiyo wewe uko kwenye almost rank the same with God. Unaona? You are little God. Unaona? Lakini hizo privilege, hizo leverage, hizo favor umepewa zina consequences ambazo ni hatari sana, ambazo zinaweza kuaffect wewe mpaka kizazi cha 4 kwa sababu ya decisions unazozimake. Na hiyo inakujaje? Kwa sababu nilikuwa najaribu kumuuliza Mungu, kasema Mungu, kwa nini hivi ni watu waliookoka wanapatwa magonjwa? Sasa nikisoma